Amen. Wacha tuamini katika maombi. Leo ninataka nikufundishe maneno na sitaenda sana kwa sababu leo ninajua tuna mambo mengi, lakini leo ninataka kuongea juu ya neno ya unaweza ukalaaniwa. Praise the name of the Lord. Laana inaweza ikawekelewa juu yako, lakini unaweza amua sitaishi na laana milele. Niona nyita? Wewe unaweza ukaambiwa ya kwamba hutawahi fanikiwa, lakini mwenyewe unaweza sema ya kwamba mimi nitafanikiwa. Yaani wewe una uwezo wa kuyarivasi na kuyaharibu maneno yaliyonenwa na mtu yeyote duniani kinyume cha maisha yako. Mwathani arogocwo. Wewe unaweza sema ya kwamba mimi nitakuwa boss, nitakuwa mtu mkubwa katika hii dunia, na inawezekana. Ulimi wako una nguvu na una uwezo wa kuumba. Biblia inasema ya kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake, na Mungu huumba kwa kinywa chake. Anaongea maneno yanakuwa, yanafanyika. Bwana apewe sifa. Na sisi tunaumba kupitia maombi na kutamka maneno. Lazima udeclare mambo katika maisha yako. Mwathani arogocwo. Rimwe nĩ wagĩrĩire, wakati mwingine unafaa hata kujihubiria wewe mwenyewe. Unalichukua neno unasema ya kwamba hili ni langu. Unajihubiria. Siku moja mimi niliamua kujihubiria na nikachukua Bible, nilikuwa kwa nyumba peke yangu, nikaanza kupreach na nilikuwa mgonjwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikaongea kuhusu vile Mungu anaponya watu, nikaongea kuhusu wale aliponya. Na hiyo ninasema ya kwamba Mûirûrî, hear the word of God. Hallelujah. Bible, unajua sasa niko peke yangu, hata nikipeleka kisungu hivi na hivi. Amen. Hebu salimia mwenzako, mwambie ukitaka mambo mengine ongea ukiwa peke yako. Mwambie hata ukitaka kunena na lugha, saa zingine nena peke yako. Praise the name of the Lord. Hata ukitaka kuongea Kiswahili ama Kiingereza, ongea peke yako. Bwana asifiwe. Sasa nikajihubiria. Alafu tulikuwa tumepewa anointing oil na mchungaji wetu, na nilikuwa nayo. Nikachukua ile anointing oil na nikasema from today naenda kukuanoint na maisha yako yana change. Nikachukua mafuta nikasema in the name of Jesus receive. Nikajipaka mafuta hapa. Bwana asifiwe. Unajua nilianguka. Amen. Nilijianoint na nikaanguka. Na si kujiangusha, nilisikia something. Praise the name of the Lord. Baada ya kuanguka, nilipokuwa ninaamuka, ule ugonjwa ulikuwa umedisappear. Praise the name of the Lord. Kutoka hapo nikajua na nikasema mimi nitakuwa pastor wangu mwenyewe. Mambo mengine sitapelekea watu, nitadeal nayo mwenyewe, kwa maana nimeona hata Mungu ananitumia. Mwathani arogocwo. Na kutoka hapo maisha yangu yakaanza kubadilika. Kitu kingine, nikaenda kwa nyumba yangu, nikaangalia vile inakaa. Nilikuwa ninakaa pale Village Market, wale wanajua Village Market hapo. Nikaangalia nyumba yangu vile inakaa. Nilienda mahali nataka pawe na TV, nikasema hapa, in the name of Jesus, Mungu ambaye anapeana television yangu atanipatia na itakaa hapa na haitakaa. Amen. Itakuja haraka. Nikaanza kutangaza zile vitu ninataka. Nikaanza kutangaza viti mahali zitakuwa. Nikaanza kutangaza mambo yale ninataka. Nikayatangaza. Alafu nikatulia. Ilianza kuingia moja moja. Bwana asifiwe. Mimi nikiwa kijana, kabla hata sijamuoa mke wangu Mama Esther hapa, mke wangu akija alinipata na TV mpya na nilinunua nikiwa kijana, sio second, mpya ya Philips na betri mpya. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu niliamini na nikaanza kutabiria maisha yangu. Sasa siku ya leo tunaweza tukaangalia maandiko yaliyo katika kitabu cha Mwanzo 4, na ninataka kuzungumza juu ya mtu ambaye anaitwa Kain. Kain. Mtu ambaye anaitwa Kaini. Bwana apewe sifa. Halo?
Kain alikuwa ni kijana wa nani? Wa Adam. Na walikuwa wamezaliwa wakiwa wawili mwanzo, maana Adamu na Eve baadaye walipata mtoto mwingine. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kain. Kain ndiye alikuwa first born. Akasema nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana. Aha. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Tuendelee. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Aha. Habili naye akaleta wazawa wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Praise the name of the Lord. Naweza nikaongea kwa saa kidogo hapo. Wakati ambao hawa watu walizaliwa, siku moja waliamua ya kwamba wataenda kutoa sadaka, na kila mmoja akabeba sadaka kulingana na kazi ambayo alikuwa anafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ambia mwenzako sadaka kulingana na kile unafanya. Mwathani agocwo. Kwa hivyo kama ni saa hii, unajua ya kwamba tuko na Dr. Kinyua hapa. Dr. Kinyua angetuletea madawa, sadaka na mashindano. Amen. Hebu uliza mwenzako, nawe ungeleta nini? Waithaka angeleta maspana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wengine wangeleta vitu za mashamba, wengine wangeleta ng'ombe, wengine wangeleta mbuzi, wengine, kila mtu angeleta kulingana na ile kazi anafanya. Sasa Bible inasema ya kwamba wakapeleka sadaka kulingana na ile kazi mtu alikuwa anafanya. Sasa Kain alikuwa mkulima, na kwa hivyo yeye alipeleka vitu za shamba akaziweka mbele za Mungu. Lakini ndugu yake naye akaja na ng'ombe, akaja na mbuzi, akaja na vitu zingine za damu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na mi natakaga tunahubiri na wewe. Hebu salimia mwenzako muulize kama ni wewe ungekula githeri ama nyama. Ona korwo ni we Ngai ũngĩarĩire kĩ? Githeri ama nyama? Praise the name of the Lord. Hello. Haya, watu wa nyama wainue mikono. Watu wale wangekula nyama wainue mikono. Okay, weka chini. Watu wa githeri na hawa ambao hawangekula nyama, hawakula nyama na hawakula githeri. Praise the name of the Lord. Maana Kain, tukiona Kain tunaona githeri, si ndio ya shaba. Tukiona Habel tunaona kabuzi kamechomwa. Oh my God. Kwanza bavu na iwekwe asali. Amen. Hata mimi nikiwa Mungu singeangalia githeri, singeangalia kienyeji ama ugali, ningeangalia pande hii. Kuna kuku imeiva, kuna kabuzi, kuna ng'ombe, na labda zingine hata alileta zikiwa uhai. Akasema Mungu utakula hizi na jioni unaweza jichinjia kile unataka. Amen. Huyu naye ako na madizi hapa. Halo? Ako na waru na cabbage kama zile za Kinangop na carrots na nini. Sasa Mungu achonge waru. Hebu salimia mwenzako mwambie hii, hata kama ni mimi Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo walipoleta sadaka, Mungu aliangalia mahali pamenona. Mungu aliangalia kile kizuri, akasema ya kwamba hii sadaka nimeikubali, nimeipenda kuliko hii. Amen. Na Kaini kwa sababu hakuwa na mbuzi na hakuwa na kondoo, Kaini akasema ya kwamba siku hiyo ingine tukitoa sadaka, praise the name of the Lord, maana tulizaliwa tukiwa wawili. Leo Mungu amekuona, maana uko hapa na mimi niko hapa.
Nitapanga kampango. Praise the name of the Lord. Maana Kain alikuwa amempenda Mungu sana, na hata kama alitoa kitu ambacho kile ambacho Mungu hakukubali ni kile nacho. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio kazi ya mikono yake. Hata kama ametoa mbegu, hiyo ndio kazi ya mikono yake. Hata kama alileta miwa, hiyo ndio kazi ya mikono yake. Huyu naye ameleta kazi ya mikono yake. Lakini Kain akasema ya kwamba ndugu yangu, hautanizuilia tena kukubalika mbele za Bwana, nitakuondoa ndio Mungu anione. Praise the name of the Lord. Watu wengi wanaona Kaini akiwa mbaya sana, lakini Kain aliondoa baria ndio aweze kuonekana vizuri na Mungu. Tuyamwe. Praise the name of the Lord. Kaini aliangalia akaona hapana. Sasa wakati alifanya hivyo akamuua ndugu yake, Mungu alimlaani. Mungu akaachilia laana kwa Kaini na akamwambia Kain, from today, kwa sababu umemuua ndugu yako. 12, twende verse number 12. Juu ya masaa nataka kuruka ruka. Mungu akamwambia, wacha tuanze 11 alafu tuendelee. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kutoka kwako. Aha. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Mungu amemlaani Kaini. Bwana atukuzwe. Na Mungu akamwambia kwa sababu, na hii ndio shida ya kupigania mchanga. Watu wale wanapigania mchanga na kuunyang'anya wale wengine michanga. Watu hao huo mchanga unawakataa na unakataa uzao wao. Praise the name of the Lord. Watapata hiyo title deed, watapata kila kitu wanachokihitaji, lakini hilo shamba lenyewe litawakataa. Mwathani agocwo. Sasa Kaini akalaaniwa na akaambiwa hata ukilima haitakubali, itakukataa kabisa. Amen. Na utakuwa mtoro. Mtoro ni kusema utakuwa na makao. Kaambiwa utakuwa na makao, hutajenga mahali, hutakuwa na nafasi ya kutulia katika maisha. Amen. Kain aliposikiza vile Mungu ameongea, amen, kamwambia usiende. Amen. Hata mi wacha niongee. Praise the name of the Lord. Na ninamshukuru Mungu kwa maana husikia hoja ya mtu. Mungu husikiliza sana. Mwathani arogocwo. Mungu husikiliza sana. Na leo nimekuja nikwambie, haijalishi ulifanya nini, una sehemu nyingine ya kufurahia maisha. Mwathani arogocwo. Hata kama kulienda namna gani, unajua wakati mwingine shetani huchukua dhambi zetu za kale ama matendo yetu ya zamani, anatuhukumu nayo. Tuna Mungu ambaye husamehe na hutupilia hizo dhambi mbali. Mwathani arogocwo. Sema mimi nitaishi. Haya, inasema hivi, utakapoilima. Haya, twende hiyo verse nyingine. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imeniwia kubwa, haichukuliki. Amen. Ngai yake Kaini akĩra Ngai, tiga kwamba gũthiĩ. Mwathani, kĩu kĩũndũ wanjigĩra nĩ kĩritũ mũno. Hilo jambo umeniwekelea ni zito sana, hata siwezi kulibeba. Hata kama nimekosea, adhabu yangu ni zito. Hata kama nimeua Mungu, angalau ungepunguza hii laana. Imekuwa kubwa sana kwangu, ni zito sana, sitaiweza. Oh my God, praise the name of the Lord. My sister, ni vizuri kujitetea mbele za Bwana. Ni vizuri my brother kujitetea mbele za Bwana. Haya, Biblia inasema namna gani? Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Akaanza kumwambia, leo umenifukuza katika uso wa ardhi, ndio wanyingata Ngai. Amen. Na nitasitirika mbali na uso wako, na tena umeniondoa kwa uso wako.
My God, nilikuwa ninamuondoa my brother ili unione. Nilikuwa ninafanya hili ili wakati mwingine nikutolee. Haleluya. Akamwambia Mungu, umenifukuza sasa. Kila nilikuwa ninatafuta sikupata. Maana nilikuwa ninatafuta uso wako na umenifukuza tokana na uso wako. Nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Kaanza kumweleza, umeniambia sasa tena nitakuwa ninatangatanga, sitakuwa na kikao. Amen. Kain anajitetea mbele za Bwana. Kain anaongea na Mungu, anamwambia oh my God, hii laana ni nzito, hili jambo ni zito, naomba uniondolee, naomba unipunguzie huu mzigo. Haya, akamwambia namna gani? Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Mundu wothe ukunyona Ngai ni undu niweheria guoko gwaku iguru riakwa, maana umenifukuza, mtu yeyote anaweza akanifanyia lolote atakalo. Oh my God, ninaomba Mungu asikufiche uso wake. Praise the name of the Lord. Maana kwa wale ambao Mungu anaowaangalia, Mwathani arogocwo. Kwa wale ambao Mungu anawaangalia, Numbers 23:23, kuna kitu ambacho inasemanga na inanifurahisha sana. Hebu tuwekee Numbers kwanza 23:23, alafu nirudi hapa ndio watu washike vile ninasema, maana huu ni mwaka ambao tutajitetea mbele za Bwana. Amen. Haya, watu wale ambao Mungu anakuanga juu yao, watu wale Mungu ambao huangalia kama Bishop Mûirûrî, watu wale Mungu ambao anawapenda, Bible inasema ya kwamba hakika hapana nini? Amen. Kwa hivyo hata watu waende kwa waganga, waende watafute uchawi wa kila aina, kama wewe unampenda Mungu, wachawi hawatakuweza. Praise the name of the Lord. Lakini Kain hii ndio anaogopa. Anasema kwa maana umeniondokea, sasa kila atakayetaka kuniroga, kila atakayetaka kuniroga, huyo ataniroga Mungu. Kila atakaye kuniattack, umeniondolea security, umeniondolea protection. Praise the name of the Lord. Na inasema ya kwamba tena hakuna uganga wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari ya Yakobo na Israeli itasemwa ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Amen. Maana watajaribu kukuroga hurogeki, mpaka wanaulizana kwani kulienda namna gani? Maana hakuna uchawi unaingia, hakuna laana inaingia, hakuna. Oh my God. Inua mkono, sema asante Yesu. Sema Bwana Yesu, kaa upande wangu milele. Nasema inua mikono. Niki? Kwani mlienda mkaniacha hapa? Hebu inua mkono, sema Bwana Yesu, kaa upande wangu milele. Wakijaribu washindwe. Praise the name of the Lord. Kuna mtu mmoja alikuwa mshirika wa hii kanisa, ni mama. Mzee wake kuna mambo alikuwa anataka kufanya. Kuna watu walikuwa wameshikana, wakaenda kwa mganga. Walipofika kwa mganga, wakataja jina ya huyo mama. Praise the name of the Lord. Kasema huyo mama tunataka afanyiwe hivi na hivi. Mganga alipoangalia kwa kile kirai yao, wanaangalia ati na kuna kioo, wanaona. Ati waliona mganga anasema ya kwamba aliona Bishop Mûirûrî amechomoka akisema hakuna uganga wala uchawi juu ya hawa watu. Praise the name of the Lord. Mganga akawaambia nyinyi tokeni. Wakauliza kwa nini hujafanya kazi? Akaambiwa hako kapasta kao kama wawekea security, hawa hawarogeki. Shangwe na vigeregere kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Aliwaambia ya kwamba ati waliambiwa kama mngetaka tumloge, endeni mfanye kila jitihada atoke kwa hiyo church, maana watu wa hiyo church wako covered, hawawezi rogeka. Ninatangaza uko covered, hauwezi rogeka.
Huwezi rogeka. Sema yes. Praise the name of the Lord. Tena kitu ambacho aliogopa ni kwa sababu Mungu akishaondoka kuna ukuta anaondoa. Jeremiah 15 verse number 20. Jeremiah 15 verse number 20. Kama unamwamini na umemtegemea Mungu na Mungu yuko upande wako. Jeremiah 15 verse number 20 inasema, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shamba juu ya watu hawa, nao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Praise the name of the Lord. Yaani kuna ukuta ambao Mungu hutujengea wakati ambao tuko upande wake. Bwana apewe sifa. Na huu ukuta hauwezi ukabomolewa na mtu. Hakuna mtu anaweza akakufikia. Na neno linasema vita itainuka, watajaribu kupigana na wewe lakini hawatakuweza. Praise the name of the Lord. Sasa Kain, haya ndiyo mambo anajua yamemuondokea, yamemuacha. Sasa ako hivyo, kila kitu kinaweza fanyika kwake. Haya, turudi hapo tuendelee. Turudi Genesis 4. Tulikuwa tumefikisha wapi? 13 or 14? Tulikuwa tumefikisha 12. Amen. Bwana apewe sifa. Kwa ajili ya Kaini kujitetea, kwa ajili ya Kaini kuongea na Mungu, kwa ajili ya Kaini kumwambia Mungu ya kwamba, yani, unajua kuna watu ambao ni kama vile Job. Ukiangalia Job wakati alikuja akaambiwa ya kwamba kumefanyika hivi na hivi, mali yako imeisha, moto umeshuka. Yeye alikuwa anasema ya kwamba nilikuja uchi, nitarudi uchi, jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Lakini kuna watu kama mama mmoja ambaye alipeleka mume wake kwa hospitali, madaktari wakajaribu kumtibu na wakamwambia kwamba mama, tumefanya kazi yetu lakini tumefika mwisho na tumeshindwa. Praise the name of the Lord. Hello. Wakati waliambia mama wameshindwa, mama akawauliza ati mmesemaje? Mmeshindwa na mzee wangu. Sawa. Praise the name of the Lord. Kawaambia ondokeni. Amen. Akaenda akakalia kitanda ya hospitali. Bwana asifiwe. Alikuwa ni mama mchanga, mama ambaye ni yangang, watoto ni watongo. Aliambia mzee wake, we, mi hatuwezi zaa watoto na wewe uniachie. Praise the name of the Lord. Hawa watoto tunalea na wewe. Bwana asifiwe. Akaambia mume wake, na kutangazia kwa jina la Yesu, hakuna mahali unaenda. Amuka urudie kazi yako, watoto wanakugojea. Na akamwekelea mkono akasema, madaktari wameshindwa, lakini Mungu wangu anaweza. Amuka twende nyumbani tukalee watoto. Praise the name of the Lord. Unajua ugonjwa ulistuka ukadisappear. Amen. Mzee aliamuka kama mtu alikuwa amelala na ugonjwa ukawa hauko tena. Amen. Madaktari walipompatia mama masaa, madakika ya kuongea na mume wake alafu amfukuze, madaktari wakija walipata wamekalia kwa kiti, kwa kitanda wanasuguza na mume wake. Amen. Wakauliza how? Akawaambia there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kuna watu ambao hawawezi wakaachilia tu mambo yao hivyo. Hawezi wakaachilia mambo yao yaende hivyo. Kuna mama ambaye anaitwa Wasumen, mtoto wake alikufa, akasema huyu zisiki, huyu atafufuka. Akamwendea Elisha, akamwambia Elisha, mtoto uliyenitabiria nitapata ameshakufa, nataka twende ukamfufue. Zisiki ndirathika. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ matetĩkĩraga kũrekereria maũndũ mao o ũguo. Mwathani arogocwo. Na ninaomba uwe mmoja wao. Sema ya kwamba hiki ni changu mpaka milele na hiki hakiendi mahali. Praise the name of the Lord. Namkumbuka mama mmoja wa hii church aliyekuja kwangu akaniambia kwamba mume wangu halalangi nyumbani, anaenda na huko kwa mama mwingine kuna huko Githurai. Nikamuuliza kufanya nini? Kaniambianga alimuweka na huko. Praise the name of the Lord.
Kamwambia mama, amen, tunaomba ombi moja na wewe. Sema, Bwana Yesu, sitagawana mume wangu na mtu, na nimekataa. Mume wangu ni wangu na sigawani na mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumu Yesu Kristo. Haleluya. Hebu geukia mwenzako muulize, wewe unanyang'anywa mali yako tu hivyo hivyo? Mwambie unafaa ukatae kutoka leo. Praise the name of the Lord. Hello. Sasa mzee kama kawaida, siku ikafika na akachomoka akaenda kule anaendanga, lakini sisi tulikuwa tumeenda kule tunaendanga. Hakuna jambo zuri kama kuwa na mahali unaendanga. Wale wengine wakienda mahali wanaendanga. Mimi nishika mama tukaenda kule tunaendanga. Mzee akaenda kama kawaida. Alipoenda wakaendelea, wakakula, wakanywa, wakaoga, wakaenda kwa kitanda usiku. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ikawa haleluya, hakuna amen. Mudo moge. Ikawa haleluya, hakuna amen. Mama anajaribu kusema haleluya, hakuna amen. Mzee anajaribu haleluya, hakuna amen. Usiku wa kwanza ukaisha, haleluya haina amen. Siku ya pili amen. Ya tatu mzee alirudi kwake bio. Haleluya. Akaja kakaribishwa, akaoga, akala na akanywa. Lakini walipoenda kwa kitanda akamwambia mke wake, mimi niligojeka. Bwana asifiwe. Siku ngapi? Haleluya, hakuna amen. Praise the name of the Lord. Mke ni wa hii church akamwambia, usijali, najua dawa yako na niko na dawa yako. Amen. Praise the name of the Lord. Hey, akasema haleluya. Praise the name of the Lord. Wakati haleluya ikawa amen. Praise the name of the Lord. Hey, mzee akajua mambo imekuwa sawa. Siku ya pili sawa, akajua siku ya tatu wacha niende. Aliporudi kule, haleluya, hakuna amen. Bwana asifiwe. Huyo mzee hakurudi huko tena. Bwana atukuzwe. Alikatalia kwake. Salimia mwenzako, mwambie kataa na mambo yako, mwambie kataa na mali yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Usikubali tu kukaa maisha ya upweke. There is God in heaven. Kama wanaenda na huko, na wewe enda na huku. Na kama utakosa mtu wa kukupeleka, kuja twende na wewe kwa Baba. Twende tumwambie vile tunasikia na vile atafanya. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Kain akajitetea mbele za Bwana. Baada ya kujitetea, Mungu akamwambia verse number 12. Okay, ama ndio hii 13. Okay. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakaye muua Kain atalipisha kizazi mara 7. Bwana akamtia Kain alama, mtu amuonaye asije akampinga. Praise the name of the Lord. Sasa angalia, mtu ambaye alikuwa amewekewa mipaka amerudisha appeal. Praise the name of the Lord. Unaweza ukarudisha kesi yako appeal, ukamwambia Mungu, ingawa nililaaniwa, wewe ndiye mwenye baraka. Praise the name of the Lord. Ingawa niliambiwa siwezi faulu, wewe ndiye huwafanya watu wafaulu, wale ambao waliambiwa hawatawahi faulu. You are my daddy. Praise the name of the Lord. Na unamwambia Mungu, wewe ndiye mwenye baraka. Bariki maisha yangu, geuza upweke wangu, geuza laana yangu. Kaini alipojitetea, Mungu akamwambia hakuna atakaye kupinga. Sasa nimekuachilia. Praise the name of the Lord.
Oh my God, tuendelee. Inanifurahisha sana, inanifurahisha sana. Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana, wamemalizana, wamemalizana. Mwathani arogoco. Yaani ameongea, ameelezea kwa Bwana mpaka wamesikizana, na Mungu ameyeyusha mambo yake, laana imeyeyushwa. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi, mashariki mwa Edeni. Aha, tuendelee. Kaini akamjua mkewe, kitu ambacho kimesumbua maisha ya watu mpaka mimi. Amen. Kaini hajulikani alitoa mke wapi. Halo? Maana Mungu alikuwa amemuumba nani? Adam na Eve. Na Adam na Eve watoto wao wako recorded. Praise the name of the Lord. Hebu niulizie, alitoa mke wapi? Bwana atukuzwe. Na Bible inasema ya kwamba ama Pastor Mwangi utatusaidia. Pastor Mwangi alitoa wapi mke? Pastor Mwangi, ninauliza, Kaini alitoa mke wapi? Ama hata inakusumbua? Walikuwa na wa sister. Praise the name of the Lord. Hebu geukia mwenzako mwambie hata hiyo ni kusemekananga. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu Pastor Nicholas ndiye aligraduate juzi. Pastor Nicholas alipata wapi? Praise the name of the Lord. Kama kuna kitu inasumbua ni hii. Watu wanajaribu kusema hivi, wengine wanasema hivi, haijulikani vizuri kule Kaini alitoa mke. Lakini Bible inasema ya kwamba Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henok. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mtu aliyelaaniwa anaweza akabarikiwa na mke. Ene muranyita. Mtu ambaye alilaaniwa anaweza akabarikiwa na mume. Halo? Na pia anaweza akabarikiwa na watoto. Nadhani ya rogoso. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo leo ninataka kusema ya kwamba hakuna kitu kitakachokuzuilia kufanikiwa. Sema nitafanikiwa. Sema tena. Sema tena. Na niwarudishe nyuma kidogo juu ya story yetu. Mamangu alipotupwa na babangu. Alipotupwa. Nitigoteo. Amen. Mamangu alipotupwa na babangu, labda hiyo familia walidhania kwamba tumeisha na mambo yameisha hivyo, lakini hawakuwa wanajua there is God in heaven. Amen. Maana walipomtupa mama alianguka kwenye maombi. Ithuĩ tuhoete, tulikuwa tunasema Mutheru Gaterina utuhoere, Mutheru Juthubu utuhoere, Mutheru. Ninajua watheru wengi. Praise the name of the Lord. Tulikuwa tunawaambia watu ombe. Na kitu moja ninasemanga, maana kuna mtu ninaona kama hakuwa ananiombea vizuri. Maria na Yusufu, nikifika biguni naambiaga Mungu unipe ruhusa niende direct kwa Maria nimuulize maombi yangu alipeleka wapi na Yusufu. Maana watu tuliwaambia sana, tuliwaambia sana utetere kuri muruguo Jesu, tulimwambia tunampatia vitu apelekee Yesu, mahitaji apelekee Yesu, amwambie vile tunataka. Na sioni Maria kama alikuwa naenda, maana mambo yalikaa ngumu, hata tunaomba yanakaa ngumu.
Lakini sisemi ya kwamba apeleki ya wengine, lakini yetu Maria na Yusufu hawakupeleka, na tutaonana na wao tukifika mbinguni. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Neno ni hili kwangu ya kwamba linakuja kwako ni hili ya kwamba hakuna kitu ama mtu atakayezuilia ufanikiwe na uinuliwe. Praise the name of the Lord. Bora tu ujijue, jambo lingine ujipende, na lingine ujue ya kwamba there is God in heaven, na yeye anaitwa Baba kwako, na ako na kitu chochote ambacho unahitaji. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wale mliotupwa, mamangu isipokuwa ni sisi tulikataa. Mamangu hapa Ikinu, mahali panaitwa Waradho, alikuwa amepata mzee hapa Ikinu akiwa na watoto 6 na akapata. Wewe uko na wangapi na unaona kama huwezi pata? Kama mamangu alikuwa kiwe. Praise the name of the Lord. Kama kulienda hivyo na unaona hautawahi rudi kule, ambia Mungu nibariki waume wako bado na wadada wako bado. Wacha kukaa hivyo ukisema ya kwamba mume wangu ni Yesu. Amen. Ture unagitoi. Salimia mwenzako mwambie bado Mungu anapeana. Praise the name of the Lord. Mama yetu alipewa na Mungu mume. Alikuwa anaitwa Michael. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa mzee. Mzee. Ndarabu alikuwa na record. Ndarabu alikuwa na kosi nzuri sana ya kutega fuko. Baba itu ni watega fuko. Baba itu wa keri. Niĩ ndĩ baba acio atatũ. Baba wa igũrũ, baba original. Praise the name of the Lord. Sasa shida ile ilitokea, sio ya kwamba walikosana. Shida ile ilitokea, sisi tulikuwa wakubwa tukashindwa kuita huyo mzee baba. Wathia kuga fa pale. Hiyo jina inakataa kutoka. Na hiyo ndio kitu ilifanya mamangu afukuzwe huko, kwa sababu tulimdharau yule mzee, tukashindwa kumuita. No, anga tutingiahotire. Riu niwona mundu umirite na huko ta inya ũguo. Hebu salimia mwenzako mwambie waume wako bado. Praise the name of the Lord. Mpe Yesu shangwe na vigeregere. Hili neno la Kain, hili neno kuhusu Kain linatuonyesha ya kwamba Mungu anakupenda licha ya kuwa watu wana historia ya kule umetoka. Amen. Watu wana historia. Kain aliua ndugu yake, lakini hiyo haikuzuilia Mungu ampe mke. Alimpa mke wakiwa na record. Alimpa mtoto wakiwa na record. Haleluya. Sema wakae na failo zao. Mtu aseme hivyo vizuri. Sema wakae na failo zao, mimi nitabarikiwa. Sema tena, wakae na failo zao. Praise the name of the Lord. Sasa angalia, mtu ambaye alikuwa amelaaniwa baada ya kupata mtoto wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba akajenga mji akauita Henok kwa jina la mwanawe. Akaujenga, lakini pale mwanzo alikuwa ameambiwa nini? Hatawahi kuwa na makao. Tuko pamoja? Na atakuwa mtu wa kutangatanga. Lakini Mungu amempa mke, amempa mtoto wa kwanza. Baada ya kumpa mtoto akampatia uwezo wa kujenga mji. Hata sio nyumba, ni mji. Mji kama wa Nairobi, mji. Yaani mji unajenga. Huyu mtu ambaye alikuwa amelaaniwa na alikuwa ameambiwa hatafaulu, ndiye amejenga mji. Alafu akasema mji ni jina la huu mji nitauita nini? Enoch, my son, my firstborn son. Oh my God. Wapendwa, tunaweza tukafaulu licha ya laana zao.
Tunaweza tukabarikiwa licha ya laana. Tunaweza tukajenga licha ya laana. Sema Jesus. Sema Jesus. Praise the name of the Lord. Najua tukitoka kwetu watu walijua mambo mengi, watu waliongea mengi, watu wanajua hatutafanikiwa. Wagoje waone kile Mungu atafanya this year. Praise the name of the Lord. Mimi natangaza yeyote anayenisikia siku ya leo, Jehova atafanya kisomething mpaka waulize Ngai, kwani kuliendaje? Ni kwa maana there is God in heaven. Amen. Wewe unapendwa na Mungu. Mwathani arogocwo. Henok hakuachia hapo. Hebu kwanza ambia mwenzako, hebu muulize, wewe umejenga? Mwambie utajenga, na sio nyumba tu, utajenga mji. Mwathani arogocwo. Ndamuhoera arĩa othe mwĩ gũkũ mũtakĩte nyũmba cianyu, mwake na mwake maplot. Praise the name of the Lord. Mujenge manyumba ya kukodisha, hata nyinyi muwe mnaendea rent. Sema Jesus. Sema inawezekana. Sema tena inawezekana. Praise the name of the Lord. Hautajenga yako tu. Huyu aliyekuwa ameambiwa hatakuwa na nafasi, hatakuwa na makao, ndiye alijenga mji. Kain alijenga mji. Praise the name of the Lord. Yale mambo Mungu alifanyia Kain, hata kama hatuwezi taka kuitwa Kain, tunaweza taka Mungu wa Kain. Amen. Tauga no nyende ũwekĩire Kain. Sema naweza penda hivi ulifanyia Kain, unifanyie na mimi. Praise the name of the Lord. Haya, tuendelee kidogo ndio nimalizie. Oh my God. Hii story ya Kaini inanijenga, inaniinua sana. Amen. Henok akamzaa Aradi, Aradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Eli. Oh my God. Methushaeli, imagina akamzaa Lameki. Ha? Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Tuendelee. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufunga wanyama. Icio ti Maathai, icio ti Maathai. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Yaani mtu ambaye alilaaniwa, mtu ambaye alionekana hataenda mahali, mtu ambaye watu wako na rekodi yake baya, amepeleka appeal yake mbele ya Mwenyezi, amepeleka appeal yake mbele ya Mungu Baba. Wapendwa, huu ni mwaka wa kwenda mbele za Mungu. Praise the name of the Lord. Na kumwambia Bwana, hatujui vile Bwana tutafanya, lakini we unajua ile njia utatupitishia. Mungu tu ufanye tutokee. Mwathani arogocwo. Sasa huyu eti Mungu amembariki kiasi ya kwamba ndiye ameleta uzao wa wafugaji. Wafugaji ni Masai, ha? Hao wote mnajua uzao huo ulitoka kwa hawa watu. Alafu jina la nduguye aliitwa Yabali, huyo ndiye baba ya wote wapigao kinumbi na viribi. Oguo baba ya anaitwa nani huyu mama anapiga kinumbi? Priscilla. Naona baba ya Priscilla mahali ametoka. Priscilla wa imani. Praise the name of the Lord. Hao watu wanapiga mabija wametoka hapa. Kuna mtu mwingine anataka tuone. Sila naye akamzaa Tubali Kaini mvua kila chombo cha kukatia cha shamba na cha chuma, na baada yake Tubal Kaini alikuwa na dada yake Abel, Kain alikuwa nama. Praise the name of the Lord. Sasa kuna mambo nataka uangalie. Mpaka Mungu amefanya watoto wa Kain, uzao wake, upate gift, yani vipawa. Hallelujah. Vya kutengeneza, vya kuunda vitu vya chuma. Mtu ambaye aliyokuwa anaonekana kama hataenda mahali, Mungu alimuinua na akainua mpaka kizazi chake. Ombi langu ni hili, Mungu akuinue na ainue kizazi chako. Mungu akuinue na ainue watoto wako. Mtu aseme amina. Mtu aseme haleluya. Praise the name of the Lord. Mungu huyu tunayemwabudu ni Mungu ambaye tukimwendea anaweza akachange maisha yetu. Anaweza akachange historia zetu. Praise the name of the Lord. Nangwire muthenya wa umuthi gutiramakania uria maugaga, Mwathani arogocwo, twara cira waku mbere ya Ngai. Haijalishi vile wanasemanga, peleka kesi yako mbele za Mungu. Kain alirudisha appeal, akamwambia Mungu usiende, akaipeleka hiyo kesi vizuri mbele za Mungu. Na Kain kweli anajua kujitetea. Ambia mwenzako jitetee Bwana. Praise the name of the Lord. Wapendwa, wale mnafanya kazi ya vibarua, jiteteeni. Mungu anaweza kuwapatia kazi zenu. Praise the name of the Lord. Mimi nilikuwa mwajiriwa, nimeajiriwa miaka mingi. Na nimewaambia nikiomba siku ya leo nimekumbuka vile nilikuwa ninajitetea. Kwanza wakati mwingine nilikuwa ninaangalia hiyo familia ile nilimalizia hapa Runda. Nilikuwa ninaangalia ule upendo hao watu wako nao. Yaani mtoto anaona baba anakuja haki anaenda, mtoto anahagiwa anakaa kwa kifua. Mimi sijahagiwa. Katika maisha yangu sijawahi hagiwa. Hata mzee mmoja alikuwa anaitwa Kariuki wa Kaba wa kule kwetu Kinangop. Mzee mmoja alikuwa amebarikiwa sana. Amen. Na alikuwa kanisa la AIPCA. Huyo mzee ndiye alikuwa anaingia kanisani saa 2:30 ama saa 3. Anakaa pale, kuna kakiti walikuwa wanajenga hapo nje watu wa kanisa la AIPCA. Wazee wanakaa hapo na wamama pande ile. Sasa sisi tukija, huyo mzee alikuwa mzee mnene mrefu. Bwana asifiwe. Amen. Hebu nikuonyeshe mfano. Wapi mfano wetu? Wapi yule tunatumiaga mfano wetu? Kwani uka mfano wetu. Bwana asifiwe. Huyu mzee atabarikiwa. Huyu mzee atainuliwa. Kuja mzee. Sasa alikuwa nakaanga kama huyu. Na sisi tunakaa kama huyu. Amen. Lakini huyu mzee alikuwa anatugojea. Tukija anatuhaga. Tunakatalia kwa kifua yake. Arabu anatuuliza, Mũrũ ithe witũ, ukiwa hapo kwa kifua, umeendeleaje wiki hiyo? Hebu muhaga alafu umuongeleshe tu akiwa hapo. Angalia hiyo kifua yake. Praise the name of the Lord. Amen. Aki tulikuwa tunafurahia na tulikuwa tunaenda church mapema. Kariuki kabla hajaingia kwa church atuhaga. Maana tulikosa watu wa kutuhaga. Mwathani arogocwo. Utabarikiwa maisha. Nawe uzidi kubarikiwa. Mnaweza mkaketi. Nimemaliza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wapendwa, wakati ambao nilikuwa ninaona hiyo familia vile wanakaa, nilikuwa nauliza Mungu, kwani Mungu tulilaani nani ili mimi nikazaliwa kwenye familia ambayo haina umoja? Amen. Saa zingine mama unamkosea kidogo, anakuchapa vita ya kilo na umekosea kuota. Halo? Uko ile miaka yote nilikaa sikusikia vita ama mtoto akitukanwa. Lakini niĩ ngwanja ng'ombe iria njĩtĩtwo nĩcio nyingĩ na nũgũ. Hebu uliza mwenzako, wewe uliitwa nini na mama yako ama na mzazi? Bwana asifiwe. Tareke nyone twĩ nũgũ cigana haha. Kama ushawaitwa nugu na mzazi. Nũgũ, twĩ na nũgũ cigana gũkũ? Ng'ombe. Ng'ombe nĩcio nyingĩ. Ng'ombe nĩcio. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani hiyo nilikuwa ninauliza Mungu, Mungu, kwani kulienda namna gani? Ninalia wakati mwingine ninaomba Mungu, ninamwambia my God, si unikumbuke hata mimi. Si hata mimi ukinipa familia, uache tupendane hivyo, uache tukae hivyo.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nilikuwa ninajitetea sana, na kwa sababu ya kujitetea na kuomba, Mungu alibadilisha maisha yangu. Praise the name of the Lord. Na uwaga ninashukuru Bwana kwa sababu hii story ninakupeanga. Sister Wangechi uko hapa ni mshuhuda wangu. Sister Wangechi tulikuwa na yeye ni sister, ni dada ambaye ninamheshimu sana. Nilikuwa nimeajiriwa na dada yake for the good 7 years. Amen. Kwa hivyo ninasema Sister Wangechi anasema ni kweli. Namjua Bishop Mûirûrî akiwa Shaba boy. Si unajua nikiwa na gumboot na apron. Na ni mimi niko na kiatu ya Uganda. Aki kuna Mungu mbinguni. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Na sisi kwa hiyo familia tulikuwa mahasura na Wangechi. Tuliposhikana tukaambiana tuombe. Ngai kwamura ndagonda ithuĩ atukwamure. Leo hii Wangechi amebarikiwa na nimebarikiwa. Praise the name of the Lord. There is God in heaven. Kwa hivyo mkituona hapa na Wangechi msituchezee. Tumetoka mbali sana, kabla hamjatujua tulijuana. Ni muraigua. Na tulijuana tukiwa mahasura. Tumeita Mungu tukiwa mahasura. Mpaka Mungu akakuja, akatutendea na akatukumbuka. My friend, there is God in heaven. Kile Mungu amefanya kwa wengine anaweza akafanya kwako. Bora tu muamini na mkubali. Bwana atukuzwe. Na uachane na dhambi, uishi maisha ya utakatifu. You will see the hand of God. Na maisha yako lazima yabadilike. Hakuna mtu Mungu alileta duniani yakae akiwa maskini ama fukara. Amen. Ama uwe unapewa lift kila wakati na mtu. Ha? Kuna mama mwingine alikuwa anatupea lift, tunaenda fellowship. Lakini mkifika anasimamisha gari. Mkienda kufungua anawaambia eh. Amen. Bwana asifiwe. Alikuwa anasema eh. Na mimi ni pastor. Pastor anaambiwa eh. Ninaachilia gari ninakaa hivyo. Amen. Mama anatoka na gazeti. Anafungua mlango. Ananitadikia gazeti. Anatadikia huyo mwingine. Na kwake hakuna. Amen. Kwake hakuna. Wakati mwingine alikuwa anatuwekea magazeti mpaka mahali tutakalia. Na mimi naenda kumhubiria. Na siwezi taja mambo ya gazeti, asiniache kule tulikuwa tumeenda. Bwana asifiwe. Kuna maushuhuda mengine mtu anavumilia, unaitoa kama leo. Praise the name of the Lord. Eh? Alikuwa na eh! Bwana asifiwe. Siku ingine kiwa na mzee mwingine anaitwa Mzee wa Jege. Mzee mwingine wa hapa kanisa ya PCA. Ako na gari na sisi tumeenda miguu, tulikuwa tunaenda fellowship hapo, tulikuwa tunaambiwa hivyo. Sasa tukamuona mzee akamsimamisha. Tukakimbia, tukarukia gari, tukapanda. Tukakuja hapa tukashika chuma hapa mbele. Amen. Mzee alitoa kichwa akamuuliza, Wanjigi, ni wewe ti matatu? Si, tulikuwa tunafikiria amesimama atubebe. Sasa tulikimbia tukaingia na tukashika chu. Mimi ni pastor na Bible yangu, na yeye ni mzee wa kanisa na Bible yake. Mzee huyo aliuliza Wanjigi, mnajua hii sio matatu, hii haibebagi watu nyuma. Amen. Akatuambia lazima mshuke. Sasa nataka uone aibu, watu na Bible wakishuka pick up. Halo? Na tukashuka, akaenda tukiwa tumemwangalia. Tukasema siku moja Mungu atatupatia zetu. Si Mungu amekuja. My friend, wale watu wote washai kuonyesha madharau, amini Mungu naye awaonyeshe madharau. Praise the name of the Lord. Watakuona ukiwa umeinuliwa na ukiwa umebarikiwa. Bwana asifiwe. Tukiongea mambo ya jangwa, nimalize na hiyo. On Friday nilikuwa ninaambia watu kwa Inooro. Inooro asubuhi, nilikuwa Inooro asubuhi ya Friday tukiwa na Wambui wa Muturi na Thursday. Tunaongea mambo ya jangwa kule mtu anapitia. Na nilikumbuka ushuhuda na nikawaambia, hata niliwatolea hapa labda. Nikawaambia kwamba kuna mama ambaye Alisema ya kwamba alipigiwa simu, alipigia mama mwingine simu akamwambia tumemaliza fellowship, kuja ndio tuendanishe. Akasema siwezi kuja, sitaki kubeba hako kapasta kenu. Na saa hiyo naongea hivyo, simu iko loud, kwa hivyo ninasikia. Siwezi beba hako kapasta kenu. Huyo mama aliaibika. Nikamwambia usijali, nyinyi endeni, the time is coming, Mungu atanibariki na yangu. Praise the name of the Lord. Na nikamwambia Mungu, wakati utanibariki ukubali nibebe huyo mama. Mwathani agocwo. Mungu alinibariki Januari kama hii na gari. Alafu huyo mama siku hiyo akasema, na anakaa hapa Ridgeways, hata saa hii ako hai. Akasema hataenda kwa soko ya Kiambu na gari yake, ataenda na matatu. Kaenda na matatu. Saa hii kama Januari hii masaa ya saa 9, kajua kakiwa kamewaka, nilikuwa nataka kwenda Garden Estate, njia ni hiyo. Amen. Pale Ridgeways nilipatana na huyo mama na chondo kubwa, najua anakanyanga. Aki nikaangalia nikaona ni yeye. Nilisimamisha gari yangu. Praise the name of the Lord. Nikamwambia mama, kwanza hiyo unapiga honi, na yangu ilikuwa na ile honi ya kupiga honi. Mama akakuja kuangalia, kapata ni mimi akaniuliza, pastor. Nikamwambia eh. Praise the name of the Lord. Kaniuliza ni wewe? Nikamwambia ndio. Ingia twende. Hallelujah. Nimfungulie boot aweke chondo. Nikamwambia no no. Weka kwa hii kiti ya nyuma haina mtu. Kaniambia itachafuka. Nikamwambia gari ni yangu. Praise the name of the Lord. Hello. Mama akaingia. Tulienda nikampeleka mpaka kwake. Na kwa maana hakuna watchman akatoka afungue gate. Mimi niko my friend, there is God in heaven. Hallelujah. Mimi nimemuona Mungu na nimemuona shetani. Amen. Wakati ambao mama alifungua gate ukaingia, akaniuliza uko na haraka? Nikamwambia hapana. Pika chai. Nikamwambia ndio, tupike chai. Mama akaingia jikoni, akanipikia chai, akaniletea na mayai. Hallelujah. Kale aliita kapasta, kalikula na kakakunywa. Amen. Alafu ananiuliza hii gari ulinunua pesa ngapi? Baadaye nilikuwa nimeinunua 340. Nilimwambia half a million. Half a million. Praise the name of the Lord. Macio mangĩ tũkarie na Jesu half a million. Nĩgetha atige kũguo ũguo. Mwathani arogo. Mwambie half a million. Mama akastuka. Amen. Akaniuliza, he? Nikamwambia na nimeona huku unalima mandizi na imekomaa. Kaniambia ndio utabeba. Nikamwambia buta haina kitu. Hata kama uko na kitu kingine ya kuweka weka. Sikuwa na haraka. Huyo nilijichocha na huyo mama. Praise the name of the Lord. Mungu akubariki ujichoche na waliokudharau. Hallelujah. Sema Jesus. Jesus. Praise the Lord. Huyu Mungu tunayemtumikia, wapendwa, si mchezo. Na nimekuambia ukitaka kujua ni Mungu, wewe fuatana na Mûirûrî na ufuate maisha yangu na stori zangu. Ni shetani na Mungu mtupu. Unanidharau, nigoje kesho pale. Nidharaulie hapa, lakini tukifika pale utatoa kofia. I know my God. Praise the name of the Lord. Situmaliza na hii. Inua mkono useme ya kwamba they will know my God. Sema watamjua Mungu wangu. Sema na ni this year watamjua Mungu wangu. Sema they will know my God. Sema this year walionidharau, they will know my God. Sema ni mwaka huu walionidharau watamjua Mungu wangu. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Mpe Yesu shangwe na vigeregere. Nasema mpe Yesu, mpe Yesu, mpe Yesu. Amen. Huyo ndiye Mungu Ambaye tunamtumikia. Anatoa maskini mavumbini, anamuinua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumtegemee na tumtumainie. Jiombe dakika 2 tumalize.